Leo nimekuja mezani, mimi ni Wisley Health Consultant, na leo ninataka nikukaribishe kwenye mada ya changamoto ya tezi dume ambayo kitaalam ni prostate enlargement. Sasa tuanzie hapa. Tezi dume sio ugonjwa kwa sababu ni ogani ambayo kila mwanaume anayo, yaani kila mwanaume hata kama ni mtoto mdogo ana hiyo ogani ambayo inaitwa tezi dume. Kwa hiyo tezi dume sio ugonjwa, ila tezi dume inakuwa ugonjwa pale ambapo inapitia vitu vitatu. Cha kwanza ni prostatitis, ambayo hii ni uwepo wa bakteria kwenye tezi dume. Cha pili ni prostate cancer, ambayo hii ni saratani ya tezi dume. Lakini cha tatu ni prostate enlargement, ambayo hii ni tezi kutanuka. Well, sasa tezi dume ni nini? Tezi dume ni ogani ambayo ipo chini ya kibofu, ipo chini ya kibofu. Yaani baada ya kibofu kupokea mirija ile kutoka kwenye figo, chini hapa ya kibofu kuna hiyo ogani ambayo inaitwa prostate gland, ambayo ni tezi dume. Sasa ile tezi inapotanuka, ambayo ndio changamoto ambayo watu wengi wanakuwa nayo, tatizo la tezi dume kutanuka, inapotanuka inabana ule mrija wa mkojo, okay? Na inapobana ule mrija wa mkojo ndio inapelekea mambo yafuatavyo, ambayo sasa hizi ninazoeleza hapa ni dalili za tezi dume. Moja, itapelekea mwanaume kukojoa mara kwa mara wakati wa usiku. Itapelekea mwanaume kukojoa mkojo usioisha, yaani unakuta mtu amekojoa lakini baada ya hapo kuna matone yanatokea tena. Cha tatu ni kwamba mwanaume anaweza akashindwa kustahimili uwezo wa kuto kukojoa, yaani amehisi kukojoa kabla hajafika chooni anajikojolea. Lakini kitu cha nne ambacho hiki ni cha muhimu, kazi ya tezi dume ni kuzalisha majimaji ambayo yanasafirisha mbegu. Kwa hiyo ile tezi inapovimba, kile kiwanda cha uzalishaji wa majimaji kinaathirika. Kile kiwanda kinapoathirika, tafasiri yake ni nini hapo? Ni kwamba mwanaume atakuwa na low performance kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Sasa madhara ya tezi dume ni yapi? Mtu anapokuwa na tezi dume, madhara gani ambayo anaweza kuyapata? Very important uelewe. Cha kwanza ni kwamba inaweza ikapelekea bladder infection, ambayo haya ni maambukizi kwenye kibofu, kwa sababu ile tezi ikivimba, kwa sababu inabana ule mrija wa mkojo, mkojo unabaki ndani. Kwa ule mkojo unaweza ukatengeneza crystals ambayo ni vijiwejiwe. Ukitengeneza zile crystals ambayo ni vijiwejiwe, tayari unakuta ya kwamba mgonjwa huyo ni rahisi kudhurika kibofu, anahisi kibofu kinauma na kadhalika. Lakini pale kwenye kibofu nimeshasema ya kwamba kuna mirija ambayo inaenda kuconnect hapa pamoja na figo. Kwa hiyo mkojo unapobaki hapa ndani ambao ni sumu, inapobaki hapa inaweza baadaye kuathiri hii mirija ikapelekea kuwa na vijiwe, lakini pia inaweza ikapelekea mpaka kwenye figo kule kukawa na kidney stone, ambao haya ni mawe kwenye figo. Kwa hiyo unakuta ni changamoto moja lakini inazaa vitu vingi kama ambavyo nimeeleza hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia mambo ya namna hiyo. Lakini cha mwisho ni kwamba mtu anapokuwa na changamoto ya tezi dume, ile tezi ikivimba asipotibika mapema, baadaye ndio inapelekea changamoto ya prostate cancer ambayo ni saratani ya tezi dume. Kwa hiyo vitu vya namna hii jamani vizingatiwe mno. Sasa medical, kitaalamu, matibabu ya tezi dume yapo kwenye viwango viwili. Naomba nivieleze very briefly viwango viwili. Kiwango cha kwanza ambacho kinatumika na watu wengi kutibu tezi dume ni kufanyiwa upasuaji, ambapo unakuta kwamba mtu akifanyiwa upasuaji ile tezi ambayo imevimba inatolewa. Lakini niweke bayana, mtu akifanyiwa upasuaji wa tezi dume mambo yafuatayo yanatokea. Moja, atakuwa anakojoa mkojo unaochanganyika na damu kwa muda wa miezi 6, wakati mwingine miezi 3, 6 mpaka mwaka. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu ni kwamba mgonjwa huyu akifanyiwa upasuaji wa mifupa, I mean wa tezi dume, hataruhusiwa kufanya tendo la ndoa kwa kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka. Na cha tatu, mtu akifanyiwa upasuaji wa tezi dume ni kwamba atashindwa kustahimili mkojo, yani atakuwa anajikojolea kwa muda wa wakati mwingine wiki 3 mpaka miezi 3 kutokana na kwamba aina ya upasuaji ambayo imefanyika ni ipi. Lakini kitu kingine, mtu akifanyiwa upasuaji wa tezi dume ni kwamba ile tezi inaweza kujirudia tena. Kwa hiyo unakuta kwa muktadha huo hatushauri ya kwamba njia ya upasuaji ndio iwe njia ya kwanza ya kutibu changamoto ya tezi dume. Na sasa njia nyingine ambayo inatumika kutibu changamoto ya tezi dume, mtazamaji ambaye unanisikiliza, ni kutumia virutubisho.
Huwa kuna virutubisho ambavyo vinapatikana ambapo unapovitumia vina uwezo wa kusaidia ile tezi kusinyaa bila kufanyiwa upasuaji. Lakini pia kwenye hivyo virutubisho kutakuwa na kirutubisho chenye zinc, kwa sababu zinc ndio chakula cha ile prostate gland. Mwisho niseme hivi, kwa nini tezi dume haipati watoto? Watoto wao wanapata kitu kingine. Moja, tezi dume ni changamoto ambayo inapata wanaume ambao wana umri wa miaka 45 au 40 plus, kwa sababu nilishasema ya kwamba uwezo wa mwili kuzalisha seli unakuwa ni mdogo, ndivyo ambavyo inakuwa hivyo. Na sasa ikiwa hii ni changamoto ya umri, kwa sababu mwili unashindwa kujizalishia virutubisho vya kutosha, inakuwa ni rahisi mtu kupata tezi dume. Ndio maana kwenye tiba ambayo utaitumia ni vema pia kuwepo na kirutubisho kwa ajili ya kuongeza immunity ya mwili pamoja na CD4. Kwa hiyo unakuta unapofanya hivyo unapona kabisa. Je, wewe una tezi dume? Mzazi wako ana tezi dume? Unafahamu mtu mwenye tezi dume? Unajua tezi dume inaweza kutibika bila upasuaji? Nipigie simu kwa namba yangu ambayo imeandikwa hapa, nitakushauri namna ya kuondokana na changamoto hii. Karibu tena kwenye kipindi kingine. Mimi ni Wisley Sadick na ijali sana afya yako, Health Consultant.